Wa inna alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunaingia katika Riyadhus Salihin, katika mlango unasemwa kitabu Hamidillah Taala wa shukrihi, babu fadlu alhamdi wa shukr, kitabu cha kumhimidi Allah na kumshukuru, katika mlango wa kumhimidi Allah na kumshukuru. Qala Allah Ta'ala fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Allah anasema fadhkuruni, basi nikumbukeni, adhkurukum, nami nitakukumbukeni. Nikumbukeni ukiwa na shida, udhkurullah, kumbuke Allah. Ukiwa katika furaha, udhkurullah, mkumbuke Allah. Ukiwa na hali yoyote, mkumbuke Allah. Ukimkumbuka Allah, naye Allah atakukumbuka. Ukijifanya humjui, huna haja naye, humkumbuki, una mambo yako, Allah si sehemu ya maisha yako, naye atakupuzilia mbali. Mungu wangu mie si nini, lakini we mwenyewe unamkumbuka. Atadhkuruhu, je, wewe unamkumbuka Allah? Na kumkumbuka Allah kwa maana biaqwali wal af'al, kwa maneno na vitendo. Kumbuke Allah. Fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nami nitawakumbukeni. Washkuruli, na nishukuruni, wala takfuruni, wala msinikufuru. Nishukuruni wala msinikufuru. Watu wanapata neema ndio wanakwenda baa, ndio wanapata neema ndio wanakaribisha miziki na mabalaa katika neema. Tunaona watu wengine hawaendi baa, lakini ndoa, harusi imepatikana, mtu siku zote tulikuwa naomba dua apate mume au mke, imefika mahali neema imepatikana, anatakiwa sasa itekelezwe, waunganishwe kwa sheria ya Allah. Kinachotangulia nini? Kwanza anaasiwa Allah, itapigwa miziki sana, watu wanakatika sana huko, kila mtu anatizama barabarani, anapita, wanawake wanacheza vibaya mno, wengine mpaka aura zao wanatoa maguo, wanaonekana wanafanya mambo ya ajabu. Alafu ndani ya hayo yote tunataka ndoa ile ibaki kuwa na baraka ndani yake. Kaif, vipi itakuwa na baraka ndoa hiyo? Mahala ambapo tunatakiwa tumshukuru Allah kwa neema aliyotupa, tunatakiwa tumshukuru Allah kwa baraka aliyoleta katika nyumba. Mtoto kapata mtu wa kumstiri, anakwenda kuishi na mumewe, badala ya kumshukuru Allah na kumwombea kheri akaishi kwa salama, tunamkufuru Allah, tunafanya mambo ya aibu katika ndoa zile, alafu tunataka baraka ingie. Siku mbili tatu ndoa imeingia mvurugano, migogoro ndani ya nyumba, mume na mke hawafahamiani. Walipendana mpaka wanaleteana posa, walipendana. Vipi leo imekuwaje? Ghafla mambo hayafai, nyumba inawaka moto, watu wanafikia mahali kutaka kutalikiana, pengine wanaona haya tu kwa sababu ya ukaribu uliokuwepo, namna shughuli zilizofanywa, watu watasemaje, itakuwaje? Lakini hakika hakuna amani ndani ya ndoa hizo tena. Nini tatizo? Ibilisi alikaribishwa katika kufungisha ndoa. Mashekhe walikuwa wanakwenda tu kuthibitisha tu ili Allah naye awepo, lakini mashekhe Ibilisi na jeshi lake tayari walikwenda kuifungisha ndoa ile. Unataka nini? Unataka kheri gani ndani ya ndoa hiyo? Watu wamepewa neema za ujenzi, wamejenga nyumba nzuri zinapendeza, shukrani zao ni kucheza, kukesha, na wengine mpaka wakapeleka na mapombe na nini na zinaa zikafanywa humo, kwa sababu watu wana sherehe.
Watu wanazindua nyumba iliyojengwa. Allah ametoa neema, watu wanaikufuru neema ya Allah. Ndio hayo, kila siku mimi ndoa yangu ina matatizo, shekhe niombee dua. Mimi unajua bwana, tuombee dua. Nyumbani kule mambo hayaendi, tuombee dua. Lakini unajua wewe dua hii ilikuwa uifanye pale nyumbani wewe mwenyewe. Balaa ulilolifanya mfika mahala tena hata Allah tena hana furaha na wewe. Udhkuruni adhkurkum. Allah anasema nikumbukeni nitawakumbukeni, washkuruni na nishukuruni, wala takfuruni, wala msinikufuru. Nimewapa neema nishukuruni. Suratul Baqara aya 152. Waqala ta'ala la in shakartum la azidanakum. Na Allah mtukufu akasema mkinishukuru nami nitawazidishia. Ukishukuru katika neema aliyokupa Allah, Allah atazidisha. Hapa wengine ukosea eh? Mshukuru Allah katika kheri au mshukuru na katika matatizo. Katika matatizo sio kumshukuru, ni kufanya subra. Tunamshukuru Allah kwa neema zake na tunafanya subra katika balaa na matatizo, huku tukimwomba Allah atuondoshee zile balaa na yale matatizo. Shukrani ipo katika kupewa. Umepewa neema, umepewa baraka, mshukuru Allah. Umepewa matatizo, fanya subira, muombe Allah akuondoshee matatizo. Na inapokuja wa in shakartum la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Sasa unamshukuru kwenye matatizo akuzidishia matatizo? Hapana, ufanye subira katika matatizo huku unamuomba kuondoshee matatizo. Kwa hiyo tumshukuru katika neema zake naye Allah atatuzidishia. Angalia katika sura Ibrahim aya ya 7. Waqala ta'ala wa qul alhamdulillah. Na Allah anasema sema alhamdulillah. Sema alhamdulillah katika shukrani za kauli, sema alhamdulillah. Katika surati Isra aya 111, aya ya mwisho katika surati Isra au surati Bani Israil. Waqala akhiru da'wahum wa akhiru da'wahum anilhamdulillah. Na akasema wa akhiru da'wahum, na mwisho wa wito wao anilhamdulillah, ni kusema alhamdulillah. Kuhimidiwa, kushukuriwa kote kuna mstahiki Allah Rabbil alamin, Bwana mlezi wa ulimwengu wote. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu, na hadithi iliyopokelewa kutoka Abi Huraira radhi za juu yake, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, anahadithia kwamba mjumbe wa Allah sala na salam za Allah ziwe juu yake, utiya lailata usriya, utiya lailata usriya bihi biqadahaini min khamrin wa laban. Hadithi yetu ya mwisho hii. Anasema hadithi iliyopokewa na Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa lailata usriya bi, ule usiku ule aliyopelekwa ile safari ya Isra, ule usiku wa Isra aliletewa biqadahaini, aliletewa glasi mbili au bilauri mbili, min khamrin wa laban, moja ina pombe na moja ina maziwa. Fanadhara ilayhima fa akhadha al-laban, akazitizama akachukua maziwa. Akazitizama zile glasi mbili na akachukua Ya maziwa. Bila shaka ilikuwa ni mtihani, kwa hiyo basi na kujua hii nini, lakini akaona hii maziwa hii, fa akhadha laban, akachukua ile maziwa. Faqala Jibril, alhamdulillahi alladhi hadaka lilfitra. Akasema Jibril, neema imepatikana, mtu kafanikiwa mtihani wake. Jibril alichokifanya almhimidi Allah, alhamdulillah alladhi hadaka, sifa zote njema zinamstahiki Allah ambaye amekuongoza. Alhamdulillahi alladhi hadaka, namshukuru Allah ambaye amekuongoza lilfitri, kuchagua Uislamu, kuchagua fitr. Lau akhadta alkhamra, lau kama ungelichukua pombe. Lau akhadta alkhamra, lau kama ungelichukua pombe, ghawat ummatuk, ghawat ummatuk, basi umati wako wote ungeliangamia kwa pombe. Ungelichukua pombe, umati wako wote ungeliangamia kwa pombe. Rawahu Muslim. Kwa hiyo shukran. Sasa wala in shakartum la azidanakum, mkinishukuru nitawazidishia. Mtume kachukua maziwa, Jibril kasema alhamdulillah, umma Mtume Muhammad unapata ziada ya mambo, kuzidishiwa katika kheri kutokana na himidi ya Jibril alayhi salatu wassalam kwa tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua maziwa. Tumshukuru Allah katika hali zetu, katika neema zetu, faraja zetu tulizopewa, afya kidogo ulionayo mshukuru Allah, na ile iliyokupotea muombe Allah subira, na muombe Allah akufungulie njia ya kuweza kuondokewa hizo shida, dhiki na matatizo uliyokuwa nayo. Fashkurullah, mshukuru Allah ala kulli hali, katika kila hali, katika khairi. Wasbir, na ufanye subira ala qadai, katika maamuzi yake Allah, katika yale yenye kutatiza. Fasbir, fanya subira. Shukran, tumshukuru Allah. Watu wanaharibu maisha yao kwa sababu ya kumkosea Allah katika neema walizopewa, hasa katika ndoa hizi. Hizi ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya pale kwenye asili pale zilipofungwa pale. Ni wachache walionusurika na balaa la siku ya kufungwa ndoa, ni wachache mno. Na bahati mbaya wafungiwaji ndoa wengi hawana maamuzi. Binti mdogo, kijana mdogo, familia imeamua kutawekwa ngoma, kutawekwa rusha roho, kutawekwa miziki, kutawekwa kadha, watu watadundika. Hawana maamuzi, hata kama wakitaka hawana maamuzi. Wazee wameamua, kama si upande wa mume basi upande wa mke. Matokeo yake, kwa sababu alikosewa Allah kwa makusudi. Kuna ile makosa ya bahati mbaya yale madogo madogo, lakini makusudi kabisa, mtu anatoa na gharama haswa kwamba hapa nataka asiwe Allah. Hasemi walakin lisanul hali, husemi hapa nataka asiwe Allah, lakini hali inatafsiri hivyo. Kama unajua kupigwa miziki ni makosa, ni haramu, unajua watu wanawake kukata viuno mbele za watu ni haramu, unajua hilo, kisha unafanya hivyo tena kwa gharama, unawaleta wacheze, wadundike, warukeruke, wengine wavue nguo, wengine watakunywa na pombe humo humo, wengine watafanya machafu humo humo, na unajua maana yake umesema kwa hali umesema njoni mumuasi Allah, leo anaolewa mwanangu au mwanangu anaoa. Alafu mashehe wanaletwa tu pale kuidhinisha idhinisha tu ili mradi ionekane Allah naye karidhika.
Lakini mapenzi na hamu yako hasa ni lile balaa la kuasiwa Allah pale. Ndugu zangu, tunaharibu wenyewe, tunaharibu wenyewe. Tutawasingizia wachawi, tutasingizia majini, mashetani, tutasema tu, lakini asili tulianza kuharibu wenyewe. Mu'min hadhuriwi na shaitani ila atake Allah katika hali ya kumtahini, tena si kumwadhibu. Lakini ukiona sheitani amekwenda na kuadhibu, anakudhuru, anakufanyia kadha, kuna mahala patizame vizuri, kuna mahala patizame vizuri, urejee nyuma, ulete istighfar. Madhali uko hai bado nafasi ipo, fanya istighfar. Lakini usimtafute kwanza mchawi wako, mchawi ni wewe mwenyewe kwanza. Madha faalta, jambo gani ulilifanya? Na bali insanu ala nafsihi basira walau alqa madhira, mwanadamu anajijua mwenyewe hata kama atoe nyudhuru, anajua kabisa maisha haya niliishi haya, inawezekana ule ukorofi wangu ule, hapa ndio Allah aliponitahinia hapa hapa, sababu mimi hapa kidogo nilikuwa siko sawa. Mtu anajijua. Kwa hiyo inshallah, fashkurullah ala ni'ami, shukuruni Allah juu ya neema zake, wala takfuru, wala msimkufuru. Wa ila in shakartum la azidanakum, kama asema Allah, ukinishukuru nitawazidishia. Wallahu a'lam.